JKUAT kimefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia maandamano ya wanafunzi kwa ajili ya ukosefu wa usalama. Usimamizi wa JKUAT umeamuru wanafunzi kuondoka chuoni mara moja. Mwanahabari wetu Laban Shaban anatueleza zaidi.
Chuo kikuu maarufu JKUAT kilicho sambamba na barabara kuu ya Thika eneo la Juja limefungwa. Haya yanajiri baada ya wanafunzi kuandaa mgomo ili kutaka kusikizwa kuhusu utovu wa usalama wakiwa ndani na nje ya chuo. Kile kilichotajwa kuwa maandamano ya usalama na viongozi wa wanafunzi kiligeuka vuta ni kuvute kati ya wanafunzi na maafisa wa usalama.
Tunanusa.
Wanafunzi wenye hasira walifunga barabara, kuwasha mioto na kurusha mawe ovyo kuonesha gamidha zao. Wanafunzi hao wanateta kuwa kumekuwa na ulegevu miongoni mwa mamlaka ya kuhakikisha wanasoma na kuishi kwa usalama. Baadhi yao wanasema kuwa majambazi wamekuwa wakishirikiana na wahudumu wa bodaboda kuwaibia na kuwajeruhi.
I'm a student. I don't want to go home dead. Sitaki kuzaliwa nyumbani. Nikufe Juja. Hiyo ni ajira. Hiyo ni kesi ya jinai. Our life ni muhimu sana, si ndio? Tunataka maisha yetu ikuwe ya maana. We want to go home. Vile tulikuja hapa. Hao watu they need to patrol. Police officer wanafaa kupatrol kuensure insecurity imekuwa imeangaliwa vizuri. Tunataka maisha yetu iangaliwe vizuri na tutarudi nyuma na punda ametoka.
Mimi sina shida na watu wengine. Tuko na shida na watu wa pikipiki. Hawa watu manze, mimi niko na shida na wao. Na kama kunaweza kuwa na a way that hao watu wanaweza kuwa waachane na hao, tuletewe tuktuk tunaweza letewa. Comrades power!
Nataka kusema hivi. Nilitoka njia za huko nchi ya Ukambani. Nikuja hapa nisome. Na sijui venye nauliwa, narudisha hata kuna kitu nimeleta kwa community. Nimekuja hapa nipeleka kitu kwa community. Ukambani ni nchi kavu. Nakuja hapa kusoma. Na kuja nauliwa.
Maandamano haya yalifanyika licha hata usimamizi wa chuo kutaka wanafunzi watulie, hali yao ishughulikiwe. Lakini maji yalipozidi unga, JKUAT kupitia maafisa wa mawasiliano Daktari Hinzano Ngonyo alitangaza wanafunzi wote waondoke chuoni mara moja hadi watangaziwe tena kurejea. JKUAT kinasheheni wanafunzi 29,500 na wafanyakazi 2,600 ambao wamepiga jeki maendeleo ya eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu. Baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vimeshiriki mgomo hivi karibuni ni pamoja na Chuo Kikuu cha Kenyatta na Chuo Kikuu cha Moi. Laban Shaban, KUTV.